I hope mnakumbuka kiki ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambayo ilitoka tarehe 23 Februari, na bila kujua kwamba tarehe 24 alikuwa na shughuli au alikuwa ameandaa full moon party pale Zanzibar, of course, ambayo ilikuwa kuna namna fulani walikuwa wanaweka attention kwa ajili ya hiyo show. So Diamond na Zuchu walichokifanya ni kufanya kama wameachana. So Diamond alipost kwenye page yake Instagram, lakini pia Zuchu naye alipost kwenye page yake. So Diamond alikuja kujibu baada ya Zuchu kuandika kwenye page yake kwamba "Hello family, I had to post this to clear my conscience. Kuanzia leo hii mimi na Nasibu au Diamond hatuko pamoja. I know this has been our thing, but as hard as it is kumwacha mtu nayempenda, hii naomba Mungu iwe ya mwisho na nianze maisha mapya. Mapenzi ni heshima, kwa bahati mbaya sana hiko kimekosekana kwetu. As for him, bado tuna kazi za pamoja. I wish him and his family the absolute best. Tumeishi vizuri, lakini nadhani hii sio riziki. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kitu kisichonipa furaha. Ama baada ya kusema haya, naona kabisa naenda kuanza ukurasa mpya wenye maisha yaliyojaa furaha, uhuru na amani. As for now, kazi iendelee and I am single. Yours truly, Zuchu." So Zuchu ndio alianzisha kuandika kwamba bwana, mimi nimeachana na Diamond na kwa sababu heshima ndio kitu kimekosekana, because tulikuwa tunaona Diamond alikuwa akifanya videos na vitu gani gani, always yuko na wanawake tofauti na anaenda nao vizuri kabisa. So baada ya hapo Diamond akaja kujibu bwana kwenye post yake, akaja kusema basi bwana wadau, ndio kama mlivyosikia matikiti yamenidondokea, hivyo nahitaji sana maombi yenu, huruma na ukaribu wenu kipindi hiki cha ujane wangu, ili walau kupata nguvu na faraja kwenye kipindi hiki kigumu. So Diamond akaja kujibu kama ameachwa na yeye pia. Wakati huo maandalizi ya full moon party ya Zuchu ambayo ilikuwa yafanyike tarehe 24, ambayo ndio kama kesho yake, yalikuwa yanaanza pale mida ya saa 2 pale Zanzibar. So full moon party ilianza na Zuchu alianza kuperform, aliimba ngoma zake, kila kitu kikaenda vizuri pale. So wakati show inaendelea, kitu ambacho ulikuwa hukifahamu labda ni kwamba Zuchu alikuwa akifanya show bila ya Diamond, na kwa sababu wamefanya kama wamegombana, basi Diamond akatafuta namna ya kufanya watu waende kwenye show. So akasema kwamba ataenda Zanzibar kumwomba msamaha Zuchu kwenye show hii. So wakati Zuchu anaendelea kuperform alifanya vitu vingi sana. Kitu cha kwanza ni kurusha dongo kwanza kwa Mange Kimambi, ambalo hili lilienda wazi kabisa bila mbambamba, bila kona yoyote. Akasema ngoja hapa nivae vizuri kwa sababu Mange anaweza akawauzia umbea huu kwa bukubuku kwa kuna traffic kwenye app yake. So moja kwa moja akasema kwa sababu yeye ndio most appearing star kwenye app ya Mange Kimambi bwana, sijui unanielewa vizuri. Sasa kitu kingine ambacho Diamond alikuwa amekifanya, basi akapanda kwa stage wakati anaimba Zuchu, na hapo ndipo akamwomba msamaha. Sasa kilichomcost Zuchu kwenye hii issue nzima ya yeye kufungiwa huko Zanzibar ni kwamba yeye aliweza kutupa dongo la pili, lakini alitumia lugha ambayo sio ndo. Of course hiyo ndio ambayo imemcost zaidi kwenye tamasha hili ambalo alikuwa amelifanya Zanzibar. So hilo dongo la pili aliongea maneno fulani ambayo of course najua video utakuwa umeiona sana Instagram, utakuwa umeiona sana, imeenda sana hata TikTok, sauti imetumika sana huko kwenye challenges na vitu kama hivyo. Alikuwa akirusha dongo lingine kwa mtu mwingine. So Zuchu wakati akitupa hilo dongo alitumia neno moja baya sana ambayo hapa sitolisema. Hiyo video utaikuja kuiona kwenye Instagram page yetu ya Speed of Light Media of course. Sasa Zuchu alisema bwana anawaona anawaona, alafu kuna maneno akawa anayasema. Hata hivyo, Zanzibar ni moja kati ya sehemu ambayo ina sheria kali sana ambazo of course kila mtu anatakiwa kuabide kwa sababu ni sehemu ambayo imeweza kusimamia maadili kwa kiasi kikubwa sana. So dongo la pili ndio limemletea shida Zuchu kwa sababu Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar limeweza kumfungia Zuchu na hivyo basi hatoweza kufanya shughuli yoyote ya kisanaa huko Zanzibar kwa muda wa miezi 6. Lakini hiyo ni pamoja na kwamba media zote za Zanzibar hazitaweza kumsaidia kupush mziki wake either kwenye radio au television kutokana na hichi ambacho yeye amekifanya huko Zanzibar. Therefore atakuwa kwenye kifungo cha miezi 6 na hivyo Zanzibar pia hakutosikika kazi ya Zuchu hata moja. So imeeleza kwamba Februari 24 Zuchu wakati akitumbuiza katika usiku wa Full Moon Kendwa aliimba nyimbo na kutoa matamshi na kuonyesha ishara mbaya ambayo ni kinyume na maadili ya Zanzibar. Lakini pia Zuchu ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 katika baraza hilo la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar. Lakini pia ameambiwa aandike barua ya kuomba radhi na kwamba hatorudia kufanya kosa hilo ambalo amelifanya alivyokuwa huko Zanzibar. So hizi ni baadhi ya picha ambazo zilipatikana huko kwenye show ambayo alifanya Zanzibar, yani Full Moon Party Kendwa. Yes, so wakati akiportray hizo matukio ambazo ni za hatari ambazo zimeweza kumfungia, kwanza hii dress code pia Zanzibar kidogo ilikuwa tatizo, lakini kama haitoshi ni namna ambavyo yes, hii picha ndio imemletea utata, kwa sababu hiyo ndio ishara ambayo imeweza kumharibia na kumsababishia yeye kuweza kupata changamoto ya kutoweza kuendelea kuperform Zanzibar mpaka atakapokuja kufungiwa. Sasa miezi 6, na mziki unahitaji kwenda both ways ili aweze kwenda kimataifa zaidi. Of course Zanzibar ni nyumbani kabisa, na labda ndio ilimpa comfortability ya yeye kuimba chochote kwa sababu anaamini kwamba ni kawaida. So sisi tulicheka tukafurahi, lakini leo tamko limetoka sasa kwa Zuchu baada ya baraza hili la sanaa kuona tukilikalia hili kimya, kuna mwingine kesho atakuja alafu atafanya hivyo hivyo na aseme kwamba mbona hamjamfanya chochote Zuhura jamani, au Zuchu kufanya shughuli zozote za kisanaa. So yupo kifungoni visiwani humo na radio na television zote hazitapiga kazi yake kwa muda wa miezi 6, na atatakiwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa baraza hilo, lakini pia atatakiwa kuandika barua ya kuomba msamaha. So Diamond na Zuchu wamekuwa ni watu wa kiki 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 kiki. So tumeona Zari kwenye interviews nyingi ambazo amekuwa akizifanya hivi karibuni ni kuongelea issue ya Zuchu kuwa na drama sana na Diamond. Yani hawezi kuweka mapenzi yao wazi, mara waseme hawa date, mara waseme wameachana, mara waseme wamefanyaje. So inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa yeye kuelewa kwa nini wanafanya hivyo ingali wao ni wapenzi. You got me right? So Zuchu yuko kwenye hili tatizo kwa saa hii na anatakiwa sana ajitahidi ku maintain kwa sababu ni muda ambao ameachia goma lake la Zawadi ambalo linaenda vizuri na linaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, na of course tumeona imetrend kwenye nchi mbalimbali. So yuko na kipaji, anachotakiwa tu ni kupiga mziki mzuri, kila kitu kiende sawa. By my name, mimi ni Jacqueline 14, they call me the B.O.B.